Hello, habari, kwa majina naitwa Jeni Lyapu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe mwanafamilia halali kabisa wa Dada Jeni channel. Leo napenda kuongelea kitu. Kuna watu wanapenda kuwakwaza wenzao, kuna watu wanapenda kuwakalaisha wenzao, kuna watu wanapenda wao wasikilizwe, yani hivyo, yani kila kitu wanataka ni wawe wao. Sasa kwenye haya maisha hutoweza kusikilizwa kwa sababu kila mtu ana mipangilio yake kwenye maisha na ana utaratibu wake. Utaratibu wangu mimi hauwezi kuendana na utaratibu wako wewe, na utaratibu wako wewe hauwezi kuendana na utaratibu wa Jeni. Kwa hiyo tujifunze hilo kwamba kila mtu unayekutana naye so na from nowhere tu unamuingia ovyo ovyo. Hapana jamani, hivi vitu tuvipunguze. Kitu kingine, kuna wale watu ambao hawana kaba, hawawezi kukaa na kitu moyoni, hawawezi kutunza siri zao moyoni. Sasa je, tunaulizana, kila unayekutana naye, kila unayemuona, je, ni kweli anaweza kukutunzia siri yako? Je, ni kweli anaweza kukuhifadhia maumivu yako? Je, ni kweli anaweza kuyabeba matatizo yako? Kwangu mimi ni hapana. Kama una matatizo yako, tafuta namna nyingine ya kusolve matatizo yako, kwa sababu hata kama ukisema ukanywe pombe, uwe mlevi, je, ni njia sahihi ya kusolve matatizo yako? Na kuna wadada ambao wanajifanya siku hizi wamevurugwa na maisha, yani wanafikia hatua mpaka, yani kuna vinywaji vingi vingi sasa hivi, yani vimeongezeka kiasi kwamba yani unasema, unaweza ukaambia jamani, hivi kweli wewe unakunywa hii pombe? Unakuta mtoto wa kike anakunywa kivanti, unakuta mtoto wa kike anakunywa vikuka, si vidudu gani? Hivi kweli mtoto wa kike kama hujaweka malengo kwenye maisha yako, usijaribu. Simama kwenye misimamo yako ulioiweka toka awali. Huyu Mungu ni wa wote. Mungu sio wa mtu mmoja. Simamia mipango yako, simamia malengo yako, ishi kwenye ndoto zako. Hata kama hauna, ipo siku Mungu atakuona, utafanikiwa, utapata. Lakini sio kwa kukaa tu na kumwomba Mungu. Jishughulishe, pika mandazi, pika vitumbua, yani chochote kile ambacho unaona wewe kitakuingizia pesa kwa njia ya halali, kifanye. Unless otherwise usifanye kitu ambacho unajua kabisa hiki kitakuja kuwa na madhara kwenye maisha yako. Nawasihi sana ndugu zangu jamani, mimi ninapenda sana kuongea ni hivyo, ila sipendi sana kuona watu wanaharibikiwa kwa sababu haya maisha bwana hayana mtu mmoja, ni ya wote. So nawakaribisheni sana kulike, kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Asanteni na nawapenda sana.